Wote tuliofika mahali hapa tunapeana pole, maana hii ni pole ya dunia nzima. Nikitaka kuuliza, hakuna ambaye hajawahi kusikia hili. Mimi binafsi nawapa pole wote mliofika mahali hapa. Kipekee nikiwakaribia wale wanandugu, maana kwa kweli linapokupata hili ni jipya kila wakati, linakuwa ni jipya. Lakini kwa vitabu vya maandiko kuanzia mwanzoni sio jipya, ni jipya pale linapopiga hodi kwako. Tutaenda kuangalia chanzo cha kifo. Ni nani aliyesababisha kifo? Ni nani aliyeleta shida katikati yetu? Ni nani aliyesababisha haya? Je, ni Mungu aliyetuumba? Maana Mungu tunamjua, dini zote zinasema Mwenyezi Mungu, wewe uliyetuumba. Hivi kweli Mungu wetu ndiye aliyetusababisha hiki kifo? Ya kwamba Mungu umekubali kutuumba alafu utuwekee jaribu zito hili. Wapendwa, tutaenda kuona leo aliyesababisha, kama kuna anayefahamu, lakini tunaenda kukumbushana. Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba uishiye juu mbinguni, wewe ndio mtawala wa mbingu na dunia, unatawala kila kitu ulichokiumba. Sasa tunakuja mbele zako Bwana, tukaweze kuisikia sauti yako. Mimi nikiwa mwanadamu tu wa kawaida kabisa, sistahili hata kunyanyua midomo yangu na kuongea kitu, lakini mbingu sasa na zikaweze kuwa tayari. Ushuke Bwana ukaweze kuzungumza na kusanyiko hili, maana ndicho ulichoandika, wala si mwanadamu yoyote. Kaa pamoja nasi tupatie usikivu, ni katika Kristo Mwokozi wetu, amina. Wapendwa, tunapoangalia katika Mwanzo 1 na sura ile mstari ule wa 26, ninaomba tuangalie wote wenye Biblia. Wenye Biblia, usije ukasema huyu mama ameitoa yeye mwenyewe. Mwanzo 1 na mstari wa 26 hadi ule wa 28. Mungu wetu ndiyo muumbaji. Mungu wetu ndiyo mwanzilishi wa mimi na wewe. Kama sio yeye, mimi na wewe tusingekuwepo. Mungu wetu ndiyo aliyojaza hii dunia. Lakini katika Mwanzo 1:26 hadi 28, Mungu alikusudia nini? Wakati Mungu anakaa anatafakari afanyieje ulimwengu, akatambua kwamba upo muhimu wa kumuumba mwanadamu. Na ndio maana amekuwa wewe na mimi leo. Amekuwa mwanamme, amekuwa mwanamme katika ulimwengu huu tunaoishi. Katika mstari wa 26 anasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamme na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mungu ni mwenye upendo sana. Akatuumba. Alivyomuumba mwanamme na mwanamke akawaambia, nendeni mkazae mkaongezeke. Kama hana upendo, kwa nini asingesema hata kama mtazaana nitawamaliza? Kama kweli hana upendo. Akasema nendeni mkazae mkafanye nini? Mkaongezeke. Tena akasema mkatawale. Kusudio la Mungu ni kwamba tule mema ya nchi, tuzaane, tutawale, tutajirike, tuishi kwa amani, tuishi kwa raha. Na maandiko yanasema hapa palikuwa ni mahali pazuri, palikuwa hapana miba, Palikuwa hapana milima, palikuwa hapana mabonde, palikuwa hapana mawe, palikuwa hapana chochote kinachoumiza. Lakini imekuwaje? Unapoendelea mbele unagundua ya kwamba Shetani alianzisha vita mbinguni kwa ajili ya wivu. Akagombana na Mikaeli, ambaye Mikaeli ni Kristo. Vita ilikuwa haitoshi mbinguni. Walivyogombana, Shetani kwa ajili ya wivu wake, kwa ajili ya kupenda madaraka, akapigwa ipasavyo. Mikaeli akamkung'uta. Alimkung'uta, alimsambaratisha. Unaposoma Mwanzo pale, wale wasomaji wa Biblia utapata hii historia nzima. Alivyomsambaratisha Lucifer, alikuwa malaika mzuri, akaanza kutangatanga. Wapendwa, kama wale wasomi wanavyojua, hii si sayari moja tu katika ulimwengu tulionayo. Mungu anazo sayari nyingi. Dunia ni sayari moja miongoni mwa sayari nyingine. Lucifer akaanza kutangatanga kwenye sayari nyingine. Akaenda akawajaribisha sayari nyingine zilizotulia. Alivyowajaribisha wale wakakataa. Walivyokataa ushawishi wake, uchonganishi wake kwamba huyu Mungu hawapendi, sijui angalia, wakamwambia a, sisi tunachojua Mungu ndiye muumbaji. Wakakataa. Shida ya kifo imetokea wapi? Alivyokuja kwenye sayari yetu hii ya dunia, baba zetu wakampokea. Tunamfahamu mama yetu Hawa, mama yetu Eva, ya kwamba mume wake ni nani? Ni Adamu. Akadanganywa na huyu Lucifer. Lakini wakati wa uumbaji Mungu alivyowapatia matunda mle bure, muangalie tu, akawaambia jamani, msije mkala huu mti wa katikati kwa ajili ya kutokutii kwao. Yule mama akala ule mti wa nini? Wa katikati. Alikaidi maelekezo ya Mungu. Alipokaidi maelekezo ya Mungu, Mungu akawaambia mtakapokula mtakufa. Shetani akaja tu akanyofoa. Mungu yeye katika Mwanzo pale, unapoangalia Mwanzo 2 pale anasema hakika mkikosea, hakika mtakufa. Shetani akaja akamwambia hakika hamtakufa. Unaona shetani alivyo mjanja? Anakuambia tu onja tu kidogo hiki, wala hakitakudhuru. Fanya tu kidogo kidogo tu, hakikudhuru, hakina shida. Alichotamka ni kwamba hakika hamtakufa. Tamko la Mungu, hakika mtafanya nini? Mtakufa. Lakini matokeo yake yamekuwaje wapendwa? Ninatamani tumuelewe Mungu kwamba Mungu ni pendo. Hapa hatujaleta hadithi nyingine. Tusije tukamlaumu Mungu wakati wowote. Tusije tukamuona Mungu ni mbaya. Kuna mnafiki, kuna shetani aliyejificha, aliyesababisha. Baada ya wale wazazi kukaa kwa muda, wakajaliwa wakapata watoto wawili. Chuki pale ndipo ilipoanza, dhambi ndipo ilipoanza. Wote wasomaji wa maandiko haya wanajua. Kwa sababu waliambiwa hakika mtakufa, chuki zikaanza. Kaini akamuua ndugu yake. Hapa ndipo utamu wa kifo ulipogundulika. Wazazi hao walikuwa hawajui kufa. Hawajui hata mjusi kwamba unakufaje. Maana katika Mhubiri anasema mwanadamu kifo chake ni sawa na cha mnyama. Kwa hiyo Mungu akasema hakika mtakufa. Kama anavyokufa mnyama ndivyo mwanadamu atakavyokufa. Shetani yeye akaja akasema hakika hamtakufa. Wazazi wetu wa kwanza wakapokea msiba wa kwanza wa mtoto wao wa pili Habili. Yote hayo ukija kuchunguza ni kutokutii. Kaini anaambiwa toa sadaka inayonigusa, yeye anasema chochote tu nitatoa. Lakini baadaye akawakwa na wivu. Wapendwa, ninataka tumwamini Mungu kwamba ni mwenye upendo na sheria zake ni za kufuatwa. Kwa sababu gani? Alichotamka ndicho hicho hicho. Nataka niwaulize wanawake wenzangu, leo hatuzai kwa uchungu. Mwanamke anayeniambia mimi kwa kweli nikibeba mimba mimi ninatapika, wala siumwi na uchungu, huyo akinyosha kidole, kwa kweli tutapiga magoti tumuulize Mungu ya kwamba hili nalo unasemaje? Wanawake wenzangu, Labda yule mwanamke ambaye bado hajapata ujauzito. Mungu akasema baada ya kutenda dhambi, kukiuka maagizo, akamwambia wewe Hawa, kwa sababu wewe ndio uliyemsababishia mume wako kutenda hivi, haukutii maagizo, kwa uchungu utazaa. Ni miaka mingapi kuanzia neno hili liandikwe? Mungu si yupo wapendwa? Mungu yupo hayupo? Wazazi wanawake wa Kristo ndio wanaoumwa uchungu au Waislamu tu ndio wanaoumwa uchungu? Mkatoliki anaumwa na uchungu, Mluteri haumwi na uchungu. Msabato anaumwa na uchungu, haumwi na uchungu. Sasa kinachotakiwa ni kumtii Mungu, sauti ya Mungu. Alichoagiza ndicho kinachotakiwa kutendeka. Aliposema hakika mtakufa, leo tunapokea matunda ya kifo. Shetani yeye akasema hamtakufa. Wewe mwanamke useme kwamba utaenda kupata operation, utaumwa tu, si utashonwa? Na mpaka upate operation si uchungu umekuuma? Kwa hiyo kuna kilichobadilika. Sasa hivi sitaki sana kuizungumzia kwamba mwanamume ameambiwa atafute kwa jasho, maana hata sasa hivi wanawake wataniambia tunatafuta kwa jasho. Lakini agizo la Mungu ni kukiuka. Wanaume wanakiuka. Wameambiwa watatafuta kwa nini? Kwa jasho. Na kuanzia mwanzoni sisi tunazaliwa wazazi wanaume starehe walikuwa Edeni, matunda bure, kila kitu, maji. Kulikuwa hakuna milima, kulikuwa hakuna michongoma, kulikuwa hakuna kuchukiana. Lakini baada ya mama yetu kukiuka agizo hili, tunapokea machungu. Ni kwa nini ninaleta hili somo? Wapendwa, tumpende nani? Mungu. Mungu ni pendo. Alivyotuumba alitupenda upeo. Na mpaka hata shetani ameleta shida katika ulimwengu huu, akamwambia Yesu Kristo, nina watu wangu huko, ni mtume nani? Akasema nitaenda Bwana. Wengine wataadhimisha Pasaka hivi karibuni. Ni sababu yako na ya kwangu. Ndipo Kristo akaja akasema, pana, hatutaweka gepu kubwa kiasi hiki. Baba, mimi nitakufa, mimi niambiwe hizo dhambi zao nizibebe. Ni nani leo anayekubali kuambiwa mtoto wake ameiba huko, anaenda anawekwa mahabusu au amebaka, awekwe kule gerezani miaka 30, aseme mimi hapa nitakaa miaka 30? Ni nani? Lakini Kristo akashuka akasema, mimi nitabeba dhambi za ulimwengu huu. Ninawapendekezea ya kwamba mfitini wetu anayetutaabisha mpaka leo ni shetani. Lakini haleluya Bwana, maana Kristo atarudi mara ya pili.
Amina.
Na wote waliolala katika Bwana watafufuka pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ni wewe na mimi tutengeneze maisha ya kwamba huyu Yesu Kristo atakaporudi mara ya pili, na mimi nitwaliwe nikale ile raha ya milele na nikaweze kuwa shuhuda ya kwamba Bwana, hicho tulichopitia huko duniani, kwa kweli huyo shetani atakapoleta uzushi wake tena simpokei. Maana kuna malaika wamepokea kwamba hatumtaki tena huyo shetani, hatutaki hicho tulichopitia. Nataka niulize, kuna mwenye raha hapa duniani? Hakuna. Wewe uwe na majumba, uwe na magari, si utafiwa? Utalia tu. Si utaugua? Utalia tu. Si utaguswa na kile? Utalia tu. Yote hayo sababu ni huyu shetani. Kwa hiyo katika masaa haya, awe Muislamu, awe Mluteri, awe Msabato, awe Mroma, wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kinachotakiwa ni utiifu pale ulipo. Ikiwa ni msikitini nenda. Ikiwa ni huku Roma ni nenda. Pentekoste nenda kwa uaminifu. Bwana atakulipa sawa sawa na mapenzi yake.
Usijifanyize shetani ndiye anayekuja anakuambia hakika hutakufa, fanya tu hiki, lala tu hapo, usiende kanisani, fanya hiki. Lakini Mungu amesema hakika utafanya nini? Utakufa. Kwa hiyo hayo ni maneno ya faraja ninayowaalika tuungane pamoja, ya kwamba tunapoishi katika ulimwengu huu tumtii Mwenyezi Mungu, na ameweka viongozi wake. Sauti ya mtu ni sauti ya Mungu, maandiko yake ni sauti ya Mungu. Ikiwa ni Biblia ifuate, ikiwa ni Qur'ani ifuate. Ninachojua hakuna kitabu kilichosema uende kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na hakuna mwanadamu anayesema kwamba mimi sikuumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe, kwa dini yako, kwa dhehebu lako, kwa imani yako, kinachotakiwa ni kutii sauti ya Mungu. Mungu aweze kutubariki sana, maana hapa tunaongea na tulio hai, hatuna sababu ya kuongea tena na yule aliyelala. Sisi ndio tunaotakiwa tutengeneze. Yeye alipofumba jicho amelala, anasubiri Kristo aje mara ya pili. Je, mimi na wewe tutalala upande upi? Tutalala upande upi? Upande wa yule shetani aliyenidanganya kwamba hakika sitakufa, au ni upande wa huyu Mungu aliyesema hakika mtakufa lakini nitawafufua tena? Bwana akaweze kuwabariki, ni katika Kristo Mwokozi wetu. Amina.